Imetolewa fatwa kutoka Saudia, tunayo, tutakutumia kama itaka. Asema hivi ule mfalme Muhammad bin Salman asema, zamani tulikuwa iko huko Kiarabu, zamani tulikuwa tukikataza kusherekewa hafla yoyote, ilikuwa hatutaki, ni bid'a. Lakini sasa tuna kitabu kipya, sasa tunabadilisha, na hii fatwa naotoa mimi, wanazuoni wote wa Saudia wameikubali na picha yao. Fatwa gani? Asema kuanzia leo tuambia Waislamu tumekataza kusherekea Krismasi, sasa tuambia washerekee Krismasi, wapeane nini. Fatwa yatoka kwa mashehe wetu wote wa Saudia, kuna fatwa. Kwa hiyo tuwaomba Waislamu waliokusudia washerekee Krismasi kurithi maasi, lakini waliokusudia wasimsherekee Mtume, wamsherekee Krismasi tena na uchafu watu wanapoteza uchi uchi kabisa. Kwa hiyo ni fatwa licha hiyo, hata wametoa fatwa kwa kuwa yaruhusi yule Sudesi, huyo si Sudesi, Subair, Thumainu ametoa fatwa kwa kuwa hizi hama sinema na madisko yafaa, mpaka ametoa fatwa kwa kuwa yafaa. Saudia ilikuwa hakuna bia nyingi kabisa, na zamani kija kwa magendo, magendo unajua vipi huandikwa ile sanduku ya bia, la yamassu ila almutahharun, la yamassu. Hiyo aya yahusu nini? Qur'ani. Wewe sherehe ya Christmas. Christmas si sherehe yetu, ni sherehe yao. Kwa hiyo tuache na sherehe yao. Lakum dinukum, tusiingilie, watu wao sherekee, lakini sisi Waislamu hatufai kusherekea Christmas. Sisi Waislamu sio kesho uje uvae nguo mzuri, uchinje mbuzi, uweke zi mng'aro mng'aro zile sijui nini nini, zikaratasi sijui ni maembe sijui nini. Haifai shekhe, uchinje mbuzi uchinje kuku hazifai kesho, wala haifai kuwapa tahnia, kuwapa hongera, congratulations, yani kwambia Merry Christmas, Happy Christmas. Hizo sio bwana. Wewe ngoja Idi yetu tukae mkono wetu. Na wewe kama unasimama unasema maulidi hayafai, je, Christmas yafaa? Kusherehekea Christmas ndio mzee akasema ile si Christmas, ile manake ni kurithi maasi, ile ni kurithi maasi, Krismasi, rithi maasi, rithi ndio kurithi maasi. Tena tukwambia hiyo tarehe wanifanya kesho amekosea. Tukwambia Muislamu yote akisherehekea Christmas ni moja katika mawili anafanya. Muislamu wote ima anakubali kwa kuwa Nabii Isa ni Mungu, unakubali kwa Nabii Isa ni la kwanza. La pili unakubali Nabii Isa ni mtoto wa Mungu. Sasa yakubali lipi? Wakubali kwa kuwa ni Mungu ama mtoto wa Mungu? Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaridhiki Mayahudi na Manaswara mpaka ufuate mila zao. Sasa hapo tunaona ajabu, walan tardha anka, utakuwaje mila ya Kiyahudi na Kinaswara? Utakuwaje uko ima utaingia katika Unaswara ama utaingia katika Uyahudi, utakuwa mila moja katika hizo mbili. Walan tardha anka alyahudu wala nasara, maana ima an takuna yahudiyan au takuna nasraniyan. Ukijifananisha na wao, na wewe katika wao. Waman tashabbaha biqaumin, watu waelewe hadithi hii. Wana kujifananisha na watu wabaya katika wao. Shekhe, hata watu wema pia, hiyo biqaumin nakira, nakira kwa watu wema na waovu. Kwa kujifananisha na watu wema, na wewe katika wao. Na kujifananisha na watu wabaya, na wewe katika wao. Sasa wewe jifananisha na watu wema, jifananisha na watu wabaya. Na mwangalie Ibn Taymiyyah katika Iqtidha Siratul Mustaqim, mtu atakipata kitabu hicho. Mwanzo kukubali maulidi katika kitabu hicho. Katika mahali pawili amekubali maulidi. Katika mahali pawili, fata'dhimul maulidi wa اتخاذ موسم قد يفعل بعض الناس ويكون له في اجر عظيم لحسن قصد تعظيم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maulidi ataka taadhim, kama ndio taadhimi, zesi bendera ndio taadhimi, mabango ndio taadhimi, pilau ndio taadhimi, ubwabsi ndio taadhimi. Usiwekee ugali hapa na sukuma wiki na mboga za majani, sasa si taadhimi yote ni maulidi hiyo. Tumsalie Mtume kwa pilau ndio taadhimu. Umesikia Sheikh Ramadhani? Asante. Watikhadhu mawsim, ufanye kila mwaka. Sisi kila mwaka tarehe. Ibn Taymiyyah, usikate maulidi, ukikata maulidi leo utakatika. Lakini maulidi wala usijikalifishe kama uwezi. Watu wa maulidi hataki kula, haji kula, ikuketi mpaka saa 6 kwa sababu pilau tu. Watu wanataka Mtume. Hata soma watu watatu, soma watu wanne, sasa soma tu sisi. Watikhadhu mawsim, fanya kila mwaka. Qad yafalu baadhi nas, kuna baadhi ya watu fanya, wa yakun lahu fi ajrun adhim, wana thawabu kubwa lihusni qasdihi wa ta'dhimi la rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nia zao ni nzuri na makusudi yao ni mazuri. Husni qasdihi, kila mwenye maulidi amfanyia Mtume ama amfanyia na wewe. Andaa maulidi, pika chakula, alika watu, kisha katika haya maulidi utasifiwa wewe, utasifia Mtume, wewe utasifiwa shauri zako, hata kama utoa bilioni utajaza mwenyewe, sio kusifu Mtume. Hata ubeti mmoja hata kusifu wewe. Tusema ya Rabbi swali ala Ramadhani, tusema Rabbi swali ala wa man Muhammad Rasulullah, tumsalieni Mtume, sababu kila fanya maulidi ya Mtume, mudhafu ilayhi ya Mtume. Hata ukasema maulidi ya Ramadhani ya Mtume, utakuwa mudhafu ya pili ni Mtume. Unajua mudhafu sio tukaenda mudhafu ya pili, ya tatu, ya nne, Zaidu, Gulami, Saidi, Amri, zote zika ni mudhafu ilayhi. Kwa mudhafu jaza utakazo wewe. Maulidi ya Kahama ya Mtume, maulidi ya Mwanza ya Mtume. Ukitaja chochote nisba ya Mtume. Kwa hiyo tumsherehekea Mtume. Basi akasema kad yafalu baadhi na watu wafanya baadhi, si wote, wayakunu lahu fi ajrun adhimun, watakuwa ajrun adhim. Ibn Taymiyyah angalia iktidhaa, so huyo ametuambia ati hakuna maneno, so ni iktidhaa shetani siratu mustaqim iko wewe uko madukani, angalia katika Play Store ziko, uliagizia Saudia, kad yafaluhu baadhi an-nas, fanya baadhi, wayakunu lahu fi ajrun adhim. Asema Ibn Taymiyyah sema tukisoma maulidi tuna ajru adhim. Ajru adhim maana yake ajua pepo. Katika Qur'an uko na ajrun karim, ajrun adhim, ujue ni pepo. Wa Allahu la maghfirata wa ajran karima, ajran adhima. Kila ajru adhim, ajru karim, pepo. Kwa Ibn Taymiyyah shekhe wenu asema tuna pepo, tuambia sitaingia motoni. Tukusikize wewe, tusikize shekhe lako. Tumsikize na sasa ikasema fanya maulidi na Ibn Taymiyyah na atunga na Ibn Taymiyyah kimati kataingia wapi? Ikiwa wasoma maulidi wataingia motoni. Na Ibn Taymiyyah sasa tusoma maulidi tuthabu, na maana Ibn Taymiyyah ataingia wapi? Kwa sababu amefanya nini? Ametusisitiza tusome maulidi, eleni Mtume. Wakadhalika maudithu baadhi nas, na kuna kitu ambacho kwamba kimezuliwa baadhi ya watu. Ibn Taymiyyah iqtida siratul mustaqim, kuna jambo limezuliwa baadhi ya watu, akasema imma mudahatan, mimi nasema ibara zake si zangu. Wewe ukitaka kutoa audio utafanya radi, fanya lisha moja 100 fanya. Imma mudahatan linaswara fi mali, ima wajifananisha, ashatutila ima ashatia shaka hapa, ima wajifananisha katika kumshirikia Nabii Isa katika ima mudahatan fil hadith wa ima mahabbatan linabii. Akasema ima watu wasoma maulidi wampenda Mtume. Ibn Taymiyyah haya akasemaje taingia motoni wako bid'a shirka, akasema wa ima mahabbatan linabii wallahu qad yuthibuhum ala dhalika. Ibn Taymiyyah sema tena imeapa sasa Mwenyezi Mungu atawapa thawabu. Kwa Ibn Taymiyyah sema tusoma maulidi utapata nini? Nyinyi watu tusoma maulidi utapata nini? Hama wahabi tusoma maulidi utapata nini? Ibn Taymiyyah sema utapata nini? Wallahu qad yuthibu. Kwa nini pata thawabu? Akasema ala almahabba, kwa sababu mahabba wal ijtihad, na ile ijtihadi tumejitahidi tukasoma maulidi, Licha mashehe zetu kina Ibn Suyuti kina nani hao utwate huyu shekhe wao, lakini masikitiko makubwa ndio namalizia imetolewa fatwa kutoka Saudia, tunayo tutakutumia kama itaka. Asema hivi ule mfalme Muhammad bin Salman asema zamani tulikuwa iko kwa Kiarabu, zamani kwa tukikataza kusherekewa hafla yoyote, ilikuwa hatutaki ni bid'a, lakini sasa tuna kitabu kipya, sasa tunabadilisha. Na hili fatwa naotoa mimi, wanazuoni wote wa Saudia wameikubali na picha yao. Fatwa gani? Asema kuanzia leo tuambia Waislamu tumekataza kusherehekea Krismasi, sasa tuambia washerekee Krismasi, wapeane nini. Fatwa yatoka kwa mashehe wetu wote wa Saudia, kuna fatwa. Kwa hiyo tuwaomba Waislamu waliokusudia washerekee Krismasi kurithi maasi, lakini waliokusudia wasimsherekee Mtume, wamsherekee Krismasi tena na uchafu watu wanapoteza uchi uchi kabisa. Kwa hiyo ni fatwa. Licha hiyo hata wametoa fatwa kwa kuwa yaruhusi yule Sudesi, huyo si Sudesi, Subair, Thumainu ametoa fatwa kwa kuwa hizi hama sinema na madisko yafaa. Mpaka ametoa fatwa kwa kuwa yafaa. Saudia ilikuwa hakuna bia nyingi kabisa, na zamani kija kwa magendo. Magendo unajua vipi? Huandikwa ile sanduku la bia, la yamassu ila almutahharun, la yamassu. Hiyo aya yahusu nini? Qur'ani. Wewe.